Mambo vipi, Bauli Omar JR, yes my name, unaweza kaniita pia supu ya nyani, itakuwa ni fresh. Hii ni Kiduka TV. Asante kwa yeye ambaye tayari usha subscribe Kiduka TV, na kama bado huja subscribe right now Kiduka TV ili kuweza kwa kwanza kupata taarifa zetu. Na hii ni Talent Corner, tunakutana hapa kwa ajili ya kuwapa mashavu watu ambao wana vipaji na bado havijaonekana, na kupitia hapa Kiduka TV tunawapa mashavu ili waweze kuonekana na jamii iweze kuwatambua vitu ambavyo wanavifanya. Na leo nipo Morogoro katika mtaa wa Mfalme Suleiman, nimekuja kukutana na kipaji cha uchoraji. So twende ukaone, kwa sababu wana amemwagia mashavu sana, mshikaji anajua kuchora, kwa tukaamua tutoke ofisini Kiduka TV mpaka kufika hapa Mfalme Suleiman kuja kujua mshikaji kama kweli yaliyomo yamo. So ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho, twende tukaone kipaji. Hii ni Talent Corner, tunakuja kuibua vipaji ambavyo vipo mtaani na jamii bado haijaviona vipaji hivyo. So tunakutana hapa Talent Corner kwa ajili ya kuwapa mashavu, kwa sababu kipaji ni ajira kama watu ambavyo tunavyojua. So ukiwa na kipaji ukifanyia vizuri unaweza ukapata mashavu na ukaenda mjini na watu wakakubali kitu ambacho unakifanya. Na hapa nipo ofisini kwa Emmanuel Mgaila pamoja na Paul James ambao hawa ni wachoraji na tumekuja hapa kwa ajili ya kupiga nao story kwa ajili kuangalia safari yao ya uchoraji walipoanzia mpaka walipofikia. So kushoto kwangu nipo na Emmanuel Mgaila, kulia kwangu ni naye Paul James. Vipi bro?
Salamu, habari ya Salama kabisa.
Habari za kazi? Naona hapa ofisi yako imejaa picha nyingi na picha ambazo zinavutia kiukweli. Tukianza na picha hii, hii ni picha ya mnyama gani?
Huyu ni papa, ni kichwa cha papa.
Papa.
Ambaye ametumia karatasi na sponchi na waya.
Karatasi, sponchi na waya.
Kutengeneza modeling ya ndani. Alafu huku pembeni nimetumia sponchi na karatasi.
Na hapa naona hii ni kibuyu.
Hii Ni kibuyu ambacho kimefanyiwa sanaa, kwamba kimechongwa na kukatwa kutengeneza symbol za michoro ya tofauti tofauti.
Ndio. Na naona na maneno pia.
Na one love, peace and love. Hii ni holder ya taa. Unaweka taa, waya, taa inapita, balbu unaweka hapa, ikiwaka usiku inatoa attract ya michoro hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho unawekea balbu ya taa na kutoa mwanga.
Zile taa ambazo tunaziona kwenye hoteli mbalimbali na sehemu mbalimbali za starehe.
Kwamba inabadilisha badilisha maumbile ya mwanga kwa kupitia michoro iliyokuwa kwenye kibuyu.
Na ushawahi kupata oda yoyote kupitia kazi uliyoifanya?
Ishaiuza kama mbili, ni zilienda Italia.
Italia.
Kuna rafiki yangu mmoja alikuja akazinunua baada ya kuziona.
Ndio, rafiki yako ndo alikuconnect mpaka ukatengeneza kwa ajili ya kupeleka Italia.
Yaani sanaa unajua sio lazima utengeneze kwa ajili ya mtu. Wewe unapohisi sanaa unataka kuifanya ndo unatengeneza ili siku yote akitokea mteja akiipenda anaichukua. Kwa hiyo sio lazima achukue mtu yoyote. Inapoonekana tu kwa watu, anayevutiwa anaweza akachukua.
Na kule mwisho naona ni picha ile ya imevurugwa vurugwa rangi nyingi nyingi. Ile ni picha ni ya nini?
Hizi ni picha za mafumbo.
Mafumbo.
Picha za mafumbo. Kiingereza kwa kizungu wanaita abstract.
Abstract. Yaani mafumbo ya kivipi? Maana naona imevurugwa vurugwa rangi rangi nyingi nyingi sana.
Kwenye hizo rangi kila mtu ataona mchoro wake tofauti na mimi ninavyohisi michoro ninayohisi. Wewe unaweza kaona kuna mchoro kwamba labda kuna kuku, kuna ndege, lakini na mimi nikaona kuna panya, kuna sungura. Ni ambayo ni picha za mafumbo.
Za mafumbo.
Yani kuna vitu fulani vinajificha ndani ya hizo michoro na hizo rangi.
Kwenye picha kama ile wao wanatumia rangi ngapi? Maana naona ni picha ambayo imechukua rangi nyingi sana.
Rangi nyingi na bado huwa zinachanganyika, labda nyekundu changanya na blue, unapata rangi ya kijivu, rangi ya zambarau, nyeupe changanya na nyeusi, unapata brown, unapata kijivu. Kwa hiyo ina rangi nyingi mchanganyiko. Ila rangi zile asili nyekundu, njano na blue na nyeusi, hizo ndo rangi mama ambazo unaweza kuzichanganya ukapata rangi nyingi tofauti.
Na ambazo mnazitumia katika michoro yenu sana sana.
Hizo rangi. Ni zote tu, nyekundu, njano, blue, Nyeusi ndio hizo na nyeupe.
Na nyeupe. Nije kwa upande wangu wa kulia ambapo nipo na ndugu Paul James. Hapo unachora kitu gani?
Hii ni picha ya faru bwana.
Faru mnyama au faru?
Ni faru mnyama.
Kwa nini umeamua kuchora picha hiyo?
Sababu ni picha fulani hivi ambayo sio complicated, lakini yani ni hard kwa watu, ila kwa artist ni easy, ambayo ina rangi nyingi nyingi ambayo zinapendeza ni kiufupi.
Na hapa kwenye hiki kidubwasha hiki naona kama mtu ameweka mikono kwa nyuma.
Yeah.
Hiyo ni picha ya mtu yani anafanya nini?
Hiyo ni sanaa ya karatasi.
Sanaa ya karatasi.
Kama kwa wazungu tunaonaga kuna zile selfie stand zile na kuna vitu kama hivi ambavyo vinaweza kushikilia simu, ila sisi tumeamua kubuni kitu kama hichi ambacho kinaweza kushika kitu chochote ambacho unataka kiweke, yani kama stand fulani.
Sanaa ya karatasi kwamba imetumika hii picha imetengeneza.
Hichi sanamu kimetumia kuna waya kwa ndani, kuna sponchi pamoja na katani zimeunganishwa kwa pamoja. Baada ya hapo zikawekwa karatasi kama kutengeneza umbo ya hichi kitu. Yeah, karatasi ambayo imetwangwa na gundi imekuja kutengeneza structure kama hiyo.
Sawa. Ndio, shukrani sana. Nikirudi kwa upande wako Bwana Emmanuel.
Naam.
Safari yako ya uchoraji ilianza vipi mpaka kwa kipindi ambacho ulichoanza mpaka kufikia sasa hivi katika sanaa yako ya uchoraji?
Nimeanza kufanya sanaa tangu nikiwa darasa la tano.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 85, maana nimeanza shule 81 darasa la kwanza.
Kwa hiyo tangia 85 umeanza kuanza kufanya sanaa hii ya uchoraji.
Kucholea wanafunzi ramani, michoro madarasani, siku za maadhimisho yale ya kumaliza shule, kuwacholea maua. Mwisho baadaye nikajikuta nilipoingia form 1 nikaendeleza michoro mpaka namaliza form 4, bado sanaa sijaweza kuiacha. Kwa hiyo nafanya kama hobby na bado kama ni kipaji.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho unapiga sana pesa za walimu kwa ajili ya kuchorea mambo ya matamasha.
Matamasha kuwacholea nimewacholea sana. Na nilikuwa nalipwa kiasi chake.
Ulikuwa unalipwa kama shilingi ngapi kwa kipindi hicho?
Muda huo 1000 ilikuwa ni nyingi sana sana, shilingi 10,000 ya sasa hivi.
Kwa hiyo uko doni kwa kipindi hicho kipo 1000 una doni.
Nanunua kila kitu ninachokitaka.
Ndio. Na kwa nini sasa ilikuwa ni uchoraji? Kwa nini singekuwa labda kuimba au kucheza mpira?
Talent ya kuimba ninayo, lakini kwenye wachoraji kuna kutoa idea zilizopo ndani ya kichwa, tofauti na kuimba unakuwa unaandaa maneno ambayo mengine hayana maana. Kwa hiyo mziki tukaona kama vile hautakupeleka mbali zaidi, tofauti na sanaa ambayo ipo moyoni siku zote.
Ndio. Ni mabadiliko yapi katika sanaa ya uchoraji kwa kipindi hicho na kwa sasa?
Sasa hivi sanaa inalipa zaidi, inalipa kwamba unaweza kupata pesa ya kujikimu, tofauti na nyuma ulikuwa unapata hela kidogo, ila sasa hivi tunauza kwa hela nzuri kidogo.
Kama ukichora picha kama hii hapa huwa shilingi ngapi labda pengine?
Hii hapa nauza shilingi 30,000 kwa hela ya Kitanzania.
30,000. Na hii picha hapa nyuma
Hii kama atatokea mzungu nitamuuzia 200,000.
200,000 ya Kitanzania wala.
200,000 ya Kitanzania, kwa sababu ni sanaa ambayo inajumuisha sanaa nyingi kwenye sehemu moja.
Na wateja wako sana sana huwa ni watu wa Tanzania au ni watu wa kutoka nje?
Wateja wengi wanakuwa wa nje, ndo wengi wanathamini sanaa kuliko sisi. Bado huwa tunaona ngumu kwenda kupamba sanaa ambayo imetengenezwa na Mtanzania mwenzako, wanaenda kupamba picha ambazo zimetengenezwa na kwenye kompyuta kama za waimbaji wa Ulaya, tofauti na kuweka picha ambazo zimechorwa na wasanii kutoka Tanzania hii.
Nini wateja wengi wanakuwa ni watu wa mataifa ya nje na kwa nini wasiwe ni wa Tanzania? Shida inakuwa wapi?
Hapo tunaliachia jukumu kwenye Baraza la Sanaa kwamba hawafanyi matamasha ya wasanii tupu, tofauti na wanavyofanya matamasha wanawachanganya na wakulima kama Nane Nane au Sabasaba na vitu vya viwandani. Itakiwa kuwe na tamasha la wasanii tupu, sanaa tupu za mikono ambazo kuna kuchora, kuna kuchonga, kuna kufinyanga kama sanaa zetu za kufinyanga. Iliyo sanaa peke yake kwa ajili ya sanaa ya Ya mikono tu. Pale tutakuwa tumeikuza zaidi sanaa na kufanya hata wenzetu wa Tanzania wenzetu waipende sanaa, kwa sababu wanajua kila mwaka kuna tamasha, wanaenda kuangalia kazi za wasanii wa Tanzania, tofauti na kwenda kuangalia Sabasaba kazi za kutoka viwandani au sanaa za kutoka viwandani.
Wewe ambaye aliyekushawishi mpaka nawe ukaamua kuingia katika sanaa hii ya uchoraji kipindi hicho ni nani na kwa nini pengine ulimwangalia huyo mtu?
Mimi dadangu yeye alikuwa amenizidi madarasa mawili mbele. Yeye ndo alikuwa anachora, akirudi mimi nachukua daftari lake naigilizia michoro aliyochora akitoka shule.
Kwa hiyo dada yako ndo alikuwa kama mtu ambaye aliyekushawishi mnaye kuingia katika uchoraji.
Yeye ndo tena sio kunishawishi, mimi mwenyewe tu baada ya kuwa unajiiba kidogo unachukua daftari zake unafanya michoro kwenye daftari lako naye, lakini kwa kutazama michoro ambayo iko kwenye daftari yake. Kwa hiyo unakuta vitu vingi vilikuwa vinachora vya shule shule, na ndo nikaanza kuigundua kipaji changu kiko kwenye sanaa ya uchoraji sana.
Kwa hiyo wewe aliyekushawishi kuingia katika uchoraji sio pengine labda alikuwa ni mchoraji mkubwa kwa kipindi hicho, ni dada yako.
Yuko dadangu, yuko kuna msanii mmoja kutoka nje wanamuita Van Gogh. Van Gogh huwa na yeye anachora sana, ambaye ni marehemu sasa hivi.
Na ulikuwa unamwangalia pia.
Sanaa zake nyingi nimeziangalia sana. Ni sanaa za mafumbo hivyo hivyo.
Ndio. Katika ofisi yako hapa naona kuna rangi hapa na naona kuna chupa kama ya maji. Naona pia kuna kopo hilo ni rangi nyeupe hiyo.
Hii rangi nyeupe, hii nyeupe, hii hapa njano, hii hapa blue.
Sasa nilikuwa nataka kufahamu ni hatua zipi ambazo huwa mnazifuata wakati unachora mchoro wako au unatengeneza vitu kama hivi hapa.
Kuandaa ni picha, unatengeneza frame ya mbao, unanunua mbao dukani, unaikata vizuri, unatengeneza frame ambayo itagongwa misumari ili isiyumbe. Baadaye unanunua kitambaa, unakiwamba kwenye frame. Ukishamaliza unapiga rangi nyeupe ambayo itakuwa itashikilia kitambaa ili uweze kuchora rangi zingine juu yake. Ukishamaliza ndo unaanza kufanya mchoro.
Kitambaa ambacho kinachotumika ni kitambaa cha cheupe peke yake.
Kani yani cheupe peke yake. Inaweza kuwa rangi nyingine yoyote ila kizuri kikiwa cheupe na ni kigumu kama canvas.
Haitumi
Huwa mara nyingi tunatumia canvas, kitambaa cha jinsi pia kina uwezo wa kufanya kazi vizuri.
Wangu wa kulia ambapo yupo ndugu Paul.